بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. معنا هذه الليلة سورة عظيمة، وهي SURATUL-JINNI، سورة مكية، سورة مكية لها 28 آية، 28 آية. Tuko na SURATUL-JINNI. Sura hii ni sura ya Makka na ina aya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika sura hii habari za majini kutoka mwanzo wa sura hii mpaka mwisho, na kuelezewa majini katika Qur'an haina maana kwamba Qur'ani ni au Uislamu ni dini ya majini na mashitani, kama ilivyoeleza kuhusu malaika, kama ilivyoeleza kuhusu watu, kama ilivyoeleza kuhusu majini, kama kuhusu wanyama na majabali, bahari, mbingu, ardhi. Pia imeeleza kuhusu majini, imeeleza habari za mitume na watu wema na namna waliofanikiwa fi dunia wal akhirah, kwa kule kuamini kwao na kusadikisha kwao na wema wao. Imeeleza habari za watu waovu katika wafalme aljababira na yale yaliyowasibu, na umam alatiya almukadhiba lirrusul, na yale waliowasibu kwa sababu ya kukadhibisha kwao na jeuri yao waliomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho kimepambanua, kitabu ambacho fussilat ayatu, zimepambanuliwa aya zake, zikaelezwa habari mbalimbali. Kwa hiyo pia imeeleza habari za aljin kama ilivyokuwa shani ya vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Kwa hapa zimetajwa habari zao na al-Imam al-Bukhari wa Muslim ay Muslim aidan, kwa maana rawa ash-Shaykhan fi sahihayhima, wamepokea mashekhe wawili al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao kutoka kwa as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja alitoka yeye na masahaba zake au baadhi ya masahaba wakielekea kwenye suku la Ukadh, suku Ukadh, kwenye gulio la Ukadh. Wakati huo ilikuwa tayari shayatin Washazuiliwa kufika mbinguni, kusogelea mbingu. Wakati huo tayari mbingu ishawekwa harasan shadida, imewekwa walinzi wakali, hakuna anayesogea katika mashayatini. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuwa anakwenda suku Ukadh, alifika mahali akasimama na masahaba zake wakaswali, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasoma Qur'an. Sasa mashayatin, shayatinul jinn au aljinn, ndio sawabu kusema aljinn, majini, wakawa wanaulizana kumetokea jambo gani? Malakum, wanaambia mna nini nyinyi? Hila bainana wa baina khabari as-samaa, pamezuiwa, pamekingwa baina yetu sisi, kuna kitu kimeingia kati, tukazuiliwa baina yetu sisi na habari za mbinguni. Wa ursilat ilaina ashuhub, na tunapelekewa sisi vimondo, tukisogea tunapigwa kwa vimondo. Kuna jambo gani? Qalu wama dhaka illa shay'un hadath, wakasema halikuwa hilo isipokuwa ni kuna kitu kimezuka. Fadribu mashariqa al-ardi wa magharibaha, basi nendeni katika mashariki za ardhi na magharibi yake. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainana wa baina khabari as-samaa, mwende mkatazame ni kitu gani ambacho kimekinga kikaingia kati baina yetu sisi na habari za mbinguni, hatupati sisi habari za mbinguni. Fantalaqu yadribuna mashariqa al-ardi wa magharibaha, wakenda sasa wakawa wanatafuta mashariki ya ardhi na magharibi yake, kuna jambo gani huku ardhini limetokea. Famarra an-nafaru alladhina akhadhu nahwa Tihama, wakapita likapita lile kundi ambalo lilifika au lilielekea upande wa Tihama, imekwenda upande wa Tihama. Wa huwa binakhla, nao katika sehemu ya Nakhla. Tihama ni khilafu ya Najd. Kwa kuna kundi lilisema sisi tutakwenda Tihama, wengine tutakwenda Najd, wengine tutakwenda Iraq huko, wengine tutakwenda mahali fulani, tutakwenda Yaman, tutakwenda Sham. Waligawana namna ili kujua huku ardhini kumetokea nini. Lile kundi lilikuja upande wa Tihama, walipofika pale Nakhla wakamkuta Mtume swalla salam na masahaba zake, wa huwa yusalli, na hali ya kuwa Mtume swalla salam anaswali bi ashabihi salat al-fajr, anawaswalisha masahaba zake salatu al-fajr. Falamma sami'u al-Qur'an, wakati walipoisikia Qur'an, tasamma'u lahu, walisikiliza Qur'an kama tulivyosoma katika suratu Al-Ahqaf, wa in sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaum mundhirin au ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratul Ahqaf kwamba kumbuka tulipokuletea wewe pande kundi katika majini, nafara min aljinn yastami'una alquran, wakawa wanaisikiliza Qur'an. Falamma hadaruhu, walipoihudhuria Qur'an, qalu ansitu, waliambia baadhi ya nyamazeni, hebu tusikilize. Falamma qudiya, wakati ilipomalizwa Qur'an, wallau ila qaumihim mundhirin, waligeuka wakarudi kwa jamaa zao hali ya kuwa ni wenye kuwaonya. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wakasema enyi jamaa zetu, hakika sisi tumekisikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa. Na alba'diyya la taqtadi madha alfawriyya, kwa maana kwamba ile ubada haukumilii hapo hapo baada ya Musa, kwa maana Qur'ani imekuja baada ya Musa, lakini kati yake katikati kabla ya Qur'ani kuna Zaburi ya Daud. Kwani Daud na Musa nikatangulia?
Nani katangulia? Daudi ni mwana wa Suleimani, ni mwana wa Daud, na Musa ibn Imran. Nani katangulia? Daudi alitangulia, sio? Inaonekana ndio taratibu kwa hivyo. Alhasil, katikati kuna Injili ya Isa, ameletewa Isa, na kisha baadaye kaja Qur'an. Lakini kitabu kimekuja baada ya Musa, yahdi ila alhaq faamanna bihi, sisi tukaisadikisha tukaiamini. Kwa hiyo yahdi ila rushd katika aya hii, sura hii tutakayosoma. Kwa hiyo wale wakawa wamesikiza Qur'an, baadhi ya ahlul ilmi wanasema ilikuwa ni Mtume swalla salam anasoma suratu Ar-Rahman, suratu Ar-Rahman. Lakini katika sahihaini ile hadithi ambayo rawahu Shaykhan min Ali ibn Abbas radhiyallahu anhuma haikuainishwa ni sura gani. Kwa hiyo wale wakarudi kwa jamaa zao wakawaambia inna sami'na Qur'anan ajaba. Sasa tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala analielezea kupitia sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma. Qul, sema ewe Muhammad, qul ayuha nabii, sema ewe Muhammad, uhiya ilayya, nimeletewa wahi, ay auha Allahu ilayya, uhiya ilayya, nimeletewa wahi, annahu, kwamba mambo yalivyo, kwa sababu dhamiri ni dhamiri ya shani, aldhamiru huna dhamiru shan, wala yustamalu illa fi amrin yuradu ta'dhimuhu wa tafkhimuhu. Dhamiru shani haitumiki isipokuwa katika jambo ambalo hukusudiwa kulikweza, na hapa jambo lenyewe ni khabaru istima'i aljinn, habari za kusikiliza majini, kuisikiliza Qur'an. Annahu, kwamba hali wa shani, kwamba jambo lilivyo, istamaa nafarun min aljinn, wamekisikiliza kisomo changu kundi katika majini. Annahu, kwamba jambo lilivyo au kwamba hali na shani, istamaa nafarun min aljinn, wamekisikiliza kisomo changu kundi katika majini. Faqalu, wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani iliyo ya ajabu. Inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani iliyo ya ajabu. Istama'u, istamaa ni aqwa min sami'a, kusema inna annahu sami'a nafaru, wamesikia wao, wamesikiliza. Kuna tofauti baina ya kusikia na kusikiliza. Kwa maana wewe ulikusudia saa kutaka kujua ukasikiliza. Kusikia unaweza pita njia tu ukasikia mtu apiga kelele huko, ukawa hata hujui kasema kitu gani, umesikia sauti tu, samia. Na pia unaweza kufanya istimai usisikie, unaweza kusikiliza alafu usisikie, lakini hawa wamesikiliza na wakasikia. Tumesikia sisi. Istamaa nafaru, wamesikiliza kwamba istamaa nafaru min aljinn, kwamba jambo kwamba wamesikiliza kisomo changu kundi katika majini. Faqalu, wakasema, inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'ani iliyo ya ajabu. Neno nafar katika lugha ya Kiarabu ni kikundi cha watu kuanzia watatu mpaka 10, ma baina thalatha wal ashara, hapa baina ya 3 na 10. Na pia wakati mwingine inaweza kutumika nafar kwa maana ya zaidi ya hao, kama vile inavyotumiwa jamu qilla ala ma fawqa al-ashara, pengine ikatumika jumuu qilla zaidi ya watu 10. Na hili ni jambo liko dhahiri katika Qur'ani, na kwamba hawa majini walikuwa ni wengi, walikuwa ni wengi, si kidogo. Kwa hiyo nafar ni ismu jami' la mufrada lahu min lafdhihi, Na kuitumia neno nafar ala alfard ghairu fasih, fi nafar wahid kama wanavyozungumza amia Bangalia, jaa nafar kwa maana mtu mmoja, anasema mtu mmoja, la, ghairu fasih. Kwa hiyo kutumia neno nafar kwa mufrad si fasih, amuelewe baadhi yenu. Lakini ukienda katika dola la Arabia, hasa kama Saudia, Imarati, wapi, ukikutana na wale wanaozungumza Kiarabu cha kuvunja vunja wasiokuwa Waarabu, wanatumia nafari kwa mtu mmoja, fi nafar zid nafar, hata kama kununua chakula, hat nafar طعام حق نفرين نفر واحد، هذا غير فصيح. فصيح ni ismu jam'i la mufrad lahu min lafdhihi, inatumika kwa qilla kutoka baina al-ashara, baina al-thalatha wal-ashara, وقد يطلق على أكثر من ذلك. Hiyo ni inatumika katika lugha ya Kiarabu kama ilivyotumika hapa. Nafaru min al-jinn, jinn ni wingi pia vile vile, mufradi wake ni jinniyun. Mfano Rum, rumiyun. Na wameitwa aljin listitari, kwa sababu ya kule kujificha kwao, kwa kuwa hawaonekani, kwa sababu ni alamu ghaibiyun makhluqun min nar laysu ajsaman, ni ulimwengu wa kighaibu usioonekana, umeumbwa, ni viumbe vilivyoumbwa kutokana na moto, si viwiliwili, si viwiliwili, ni viumbe vilivyoumbwa, yani si kama nyama, damu. Wao khuliqu min nar, wameumbwa kutokana na moto. Wala yarahum ahadun illa yatashakkal, hakuna anayeweza kuwaona majini kwa macho yao, kwa maumbile yao walivyo, ili watakapojibadilisha, akawa mbwa, akawa binadamu, akawa nyoka, akawa paka, akawa kadha, ndio utamuona jini. Lakini katika umbile lake, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu, hakika yeye anawaona yeye na kundi lake kwa namna ambayo nyinyi hamuwaoni. Qur'an inatuambia hivi Al-A'raf. Kwa hiyo wao wanatuona sisi hatuwaoni katika maumbile yao walioumbiwa. Kweli alamun ghaibiyun makhluqun min nari laysu ajsaman wala yarahum ahadun illa an yatashakkalu, wanakuja katika ashkali tofauti tofauti. Hao ni majini. Kweli alamun ghaibi. Wa hum yaskununa al-ard, majini wanakaa katika ardhi, imma katika mabonde au katika miti au katika mito au kwenye bahari au kwenye majumba ya watu, lakini yaskununa al-ardha baada an ahbata au uhbita abuhum, baada ya kuteremshwa baba yao huko kwenye janna huko, ambaye baba yao ni Iblisu al-la'in, alipoteremshwa na wao wakateremka. Kama habata abuna Adam, kama alipoteremka baba yetu Adam, tukawa sisi tuko hapa ardhini na wao pia wapo, tuishi nao. Wasal abal jinni al-la'in ata'rifu al-khallaqa am asbahta dha nukran. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika nunia yake asema maneno haya, wasal abal jinn, hebu muulizeni baba wa majini huyo Ibilisi al-la'ini, mwenye kulaaniwa, maluni. Muulizeni baba wa majini aliye maluni, ata'rifu al-khallaqa, unamjua Allah muumba, am asbahta dha nukrani, au umekuwa bado ni mwenye kupinga? Kwa hiyo tuache jambo hili, lakini nafaru min aljinn yastami'una alquran, walikuwa wakisikiliza Qur'an. Faqalu, wakasema kule, falamma hadaruhu, wakati walipoihudhuria, qalu ansitu, wakasema nyamazeni msikilize. Falamma qudiya, wakati ilipomalizwa, wallau ila qaumihim mundhirin. Haya, wakarudi kwa jamaa zao kwenda kufikisha. Walipofika wakawaambia, yahdi au inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikia Qur'an iliyo ya ajabu, yani ajiban. Qur'anan ajaba ay ajiban, wasf bil masdar lilmubalagha fi quwwati al-ma'na. Qur'anan ajaba ay ajiban, Qur'an iliyo ya ajabu. Sawa. Yahdi ila rushd, Qur'ani hii inaongoza kwenye uongofu.
Yahdi inaongoza ila rushdi, kwenye uongofu, ay ila alkhairi wassawab, ndio arrushd. Hapa ametabiri bilmudhari yahdi, ishara ila tajaddud hidayati alquran, ni ishara ya kuwa upya kila mara ule uongozaji wa Qur'ani. Qur'ani haiongozi kwa mara moja tu, la, inaongoza kila unapoisoma na ukataamal na Allah akakuandikia hidayah, unazidi imani. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Katika kule Isra sema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani hii inaongoza katika ile njia ambayo ndiyo nyoofu zaidi. Yahdi, kwa sababu ya tajaddud ya hidayah iliyopatikana ndani ya Qur'an. Fa amanna bih, tukaiamini, ay saddaqna bihi, tukaisadikisha sisi Qur'ani, wa annahu min indillahi azza wa jalla, na kwamba hiyo Qur'ani yatoka mbele za Allah azza wa jalla. Wa ajabna da'iya, tumumuitikia sisi yule mlinganizi. Kwa fa amanna bihi, alfa'u taqtadi at-tartiba wat-ta'qiba, kwa maana pale pale wao waliamini tulipoisikia fa amanna bihi, ina maana innahum amanu bihi ithra istima'ihim iyyahu, waliamini baada tu ya kuisikiliza. Watu wa khairi hao majini walikuwa watu wa khairi, ahlul khairi wassalah, walikuwa katika kufuru na tughyan, lakini walipoisikia Qur'ani tu wakaona hii ni ya haki. Fa amanna bihi, tukaiamini sisi. Walan nushrika, walan nushrika, na hatutamshirikisha. Walan nushrika, na hatutamshirikisha, birabbina, na Mola wetu, ahadan, na yoyote. Hatutamshirikisha Mola wetu na yoyote. Walan nushrika, na hatutamshirikisha, birabbina ahada, Mola wetu na yoyote. Tutafanya tena shirki baada ya kuisikia hii Qur'ani iliyosomwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukaielewa, sisi hatutamshirikisha tena Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zetu, katika kumwabudu yeye subhanahu. Allahu akbar. Kwa hiyo walikuwa wanafahamu wa Qur'an. Hawa wamesadikisha majini kwa kauli na kwa amali, ndio maana wakasema amanna walan nushrika. Amanna kwa kauli zao wamesema na kwa nyoyo zao, walan nushrika, hatutafanya shirki sisi, hatutamshirikisha Mola wetu sisi na yoyote. Lakini pia ndani yake kama kuna kubeza hivi, kuwabeza washirikina, kama wao hawakuamini Qur'an, wao ni kina nani? Msiamini. Fa in istakbaru falladhina inda rabbik yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar wa hum la yasamun, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Fussilat. Kama wao watatakabbar, wakati mwingine wanabezwa kwa namna kama hiyo, kama wao washirikina watatakabbar wasiamini, falladhina inda rabbik, basi wale walioko mbele ya Mola wako, manhum almalaika, yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahar, wanamsabihi yeye usiku na mchana, wa hum la yasamun, hawachoki, na hali ya kuwa wao hawachoki. Kwa hiyo nyinyi msipoamini, nyinyi kina nani? Wenzenu waliposikiza Qur'ani wakaielewa, wanasema fa amanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, wa annahu dhamiru shani tena, wa annahu, na hakika mambo yalivyo, ta'ala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, ta'ala, umetukuka jaddu rabbina, utukufu wa Mola wetu. Ta'ala azamatuhu wa jalaluhu. Faljaddu huna al'azama, jadd maana yake hapa ni al'azama, ule ukubwa na utukufu. Na ndio maana imekuja katika hadithi ile Anas, kana ar-rajulu idha qaraa al-Baqara wa ala Imran jadda fina, yani azam. Hadithi imekuja jadda ay azama, kwa umetukuka utukufu wa Mola wetu. Anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu ta'ala, wa alikuwa mtu akiisoma suratul Baqara na surat Ala Imran akawa amehifadhi, Jadda fina, anakuwa mtukufu kwetu. Wala yanfa'u dhal jaddi minka aljadd, kwa maana pale kwa utajiri hautamnufaisha mwenye utajiri kwa wewe utajiri. Kwa hiyo wa annahu, na kwamba mambo yalivyo, hali na shani, taala jaddu rabbina, umetukuka utukufu wa Mola wetu. Mattakhadha sahibatan wala walada, hakujifanyia mke wala mtoto. Sahibatan wala walada, hakujifanyia mke, asahiba kwa maana ya zauja, hakujifanyia mke wala hakujifanyia mtoto. Khilafa kauli mushrikin, ambao ni kinyume na kauli ya washirikina. Wao wanadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mke na watoto. Wa annahu, na kwamba hakika mambo yalivyo, yaqulu kana yaqulu safihuna, walikuwa wanasema wapumbavu katika sisi. Kana yaqulu safihuna, walikuwa wanasema wapumbavu katika sisi. Ala Allahi, dhidi ya Allah, shatata, uongo uliopitiliza. Shatata, uongo uliopitiliza ni qaulan shatata, wanasema maneno ya uongo, uongo uliopitiliza. Wama min alman'uti wan-na'ti uqil yajuzu hadfuhu wa fi an-na'ti yaqil. Ibn Malik yasema hivyo, wama min alman'uti wan-na'ti uqil, na kile kilichokuwa katika na'ti, man'uti na na'ti kimefahamika, yajuzu hadfuhu, unajuzu kukiondosha. Wa fi an-na'ti yaqil, na ya kuondoshwa na'ti inakuwa ni mara chache, lakini mara nyingi anaondoshwa man'uti. Kwa hiyo shatata ay qawlan shatata, shatata ni na'ti ya qawlan, qawlan shatata, yani kauli, wanasema maneno uongo uliopitiliza, uongo uliovuka mipaka. Uongo uliovuka mipaka ni upi? Ni huko kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mke na ana mwana, kwamba Allah ana watoto. Hii ni kauli ya uongo, uongo uliopitiliza, si kauli ya sawab, batilan baidan an alhaq was-sawab, wa huwa da'wa as-sahibati wal-walad lillah. Na neno as-safihi ametumia ni ismu jinsi, fayashmalu kulla man idda'a dhalik. Neno safihi ni ismu jinsi, inamwenea kila aliyedai hilo, kila anayedai kwamba Allah ana mtoto basi huyo safihi. Sasa majini wasema sisi wapumbavu, wale wapumbavu katika sisi walikuwa wakiyasema maneno haya. Mpaka leo kuna watu wasema maneno kama haya. Na wasfu bil masdar lilmubalagha, wasfu kaja kwa masdar na kwa mubalagha. Kwa maana kauli hii ni kauli ya mbali, kwa sababu asli ilikuwa sio kwa masdar. Haya, wa anna, na hakika sisi, dhananna, tulidhani, an lan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba, kwamba hawatasema watu wala majini dhidi ya Allah uongo wowote. Wa anna, na hakika sisi, na kwamba sisi, dhananna, tulidhani, ay hasibna, an lan taqula al-ins, an bali mukhaffafatun min ath-thaqila, ay annahu lan taqula al-ins, wasmuha dhamiru ash-sha'n mahdhuf, an mukhaffafatu min ath-thaqila. Sawa hapo? Kwa hiyo an lan, kwamba hawatasema, ndio maana tunasema kwamba an lan taqula al-insu wal jinn, kwamba hawatasema watu wala majini, ala Allah, dhidi ya Allah, kadhiba, uongo wowote. Wa annahu, na hakika mambo yalivyo, kana rijalun min al-ins, walikuwa wanaume katika watu, yaudhuna birijalin min al-jinn, wanajilinda kwa wanaume katika majini, fazaduhum rahaqa, wakawazidishia wao hofu. Rahaqa, zada aljinnu al-insa rahaqa, ay khawfan wa dhu'ran wa dhulla, wakawazidishia hofu.
Hapo zamani ilikuwa mambo yako namna hiyo. Kuna wanaume katika majini, katika wanadamu walikuwa wakitaka hifadhi kutoka kwa wanaume wenzao katika majini. Wanaume wazima wanakwenda kwa majini wanataka hifadhi. Sasa wanasema maana yake kunna nara anna lana fadlan ala al-ins, tulikuwa tunaona sisi kwamba tuna fadhila juu ya wanadamu, sisi ni bora kuliko wanadamu. Ibn Kathir anasema hivi, li'annahum kanu ya'udhuna bina, kwa sababu wao walikuwa wakijilinda kwetu sisi, wakitaka hifadhi kutoka kwetu. Ai idha nazalu wadiyan, wanapoteremka katika bonde lolote, au makana muhishan min albarari wa ghairiha, au mahali penye kuogopesha, kwenye kutia penye simanzi, mahali palipokuwa pana kivumvu fulani hivi, pana woga woga, msitu mkubwa, ha? Katika sehemu za wazi, katika mapori huko, katika majangwa na sehemu nyingine. Kama kana adatul arabi fi jahiliyatiha, kama ilivyokuwa ada ya Waarabu katika jahilia yao, yaudhuna bi'adhimi dhalika almakan min aljan, walikuwa wakiomba hifadhi na mahali hapo kutoka kwa majini, na ule mkubwa wa mahali hapo katika majini, ayusibahum bishai'in yasuuhum, kisije kikawapata wao kitu chochote kinachowaudhi. Kwa hiyo akiingia, hey jamaa wenye mji huu, haya sisi tumeingia tu katika himaya yenu. Kama ni msituni, basi watapiga kelele hapo, watanani, sisi watu wenu tumekuja, mtulinde wageni wenu, hatukusudia kuwaudhi, tupeni nafasi. Hivyo hivyo katika majangwa na katika milima. Mpaka leo kuna watu wanafanya haya, kwenda kwenye misitu, kwenye mizimu, wakapiga makelele, hodi huku, hodi hodi, lakini akisikia sauti karibu, atakwenda mbio mbio kweli kweli, hataki kujibiwa. Kama alikuwa na matunguri yote atatupa malapa, tupilia mbali safari. Huu ni ujinga ambao ulikuwa umewasibu watu na mpaka leo upo, hasa wale ambao wanaamini sana mambo ya shawadha, mambo ya waganga wa kienyeji na majini. Sasa watu walikuwa wakifanya hivyo mpaka wao majini wakaona kwamba wana fadhila. Kunna nara anna lana fadlan ala al-ins li'annahum kanu ya'udhuna bina, tulikuwa tuliona hilo sisi. Kwa hiyo na wao wakawa wanawazidi kuwatia hofu, wanawatia hofu. Kwa hiyo wakifika katika mahali pale, kama anavyosema Ikrima, fayaqulu sayyidu alqaum, atasema yule bwana yule kiongozi wa wale watu, naudhu bisayyidi ahli hadha alwadi, tunajilinda sisi na bwana wa bonde hili. Majini wanaambia narahum yafraquna minna, tunaona kwamba wao wanatuogopa sisi, kama nafraqu minhum, kama sisi tunavyoogopa wao. Kwa hiyo wanawaingiza, wanawapa hofu na vitu kama hivi katika upotevu. Kwa hiyo rahaqa imetafsiriwa kwamba ni khaufan, wengine wanatafsiri ithman, wengine wanatafsiri kwa maana wazidishia tughyanan na mfano wa hayo. Wengine wanasema ni upotevu, lakini rahaqan ni khaufan wa dhu'ran wa dhulla. Wa annahu kana rijalun min al-ins, na hakika mambo yalivyo walikuwa wanaume katika watu, yaudhuna birijalin min aljin, wanajilinda kwa wanaume katika majini. Fazaduhum rahaqa, wakazidishiwa wao upotevu, au wakawazidishia wao upotevu. Fazaduhum, wakawazidishia wao rahaqa, wakawazidishia wao hofu. Kwa hiyo hapa aljinnu fa'il wal insanu maf'ul, Lakini pia imesema bilaks. Bilaks ni vipi? Zada al-insu al-jinna rahaqa, wanadamu wamewazidishia majini rahaqa. Rahaqa itakuwa kwa maana ya tughyana wa kibra, kwa maana wakawazidishia kule kufanya tughyana, kutakabari. Sasa Wakawa wanazidi kupotea. Ndio ile tafsiri, wakawazidishia wao upotevu, yani wakawazidishia wale majini kupotea. Sasa kwa sababu fanya kibri, waona kwamba hawa wanatuogopa sisi. Lakini ile ya kwanza ni asahu, kwa sababu ndio muwafiq linadhmi wa siyaq alayat, kwa sababu lengo hapa ni dhammu. Alhadith huna fi dhammi alaidhin, siyaq na mchungu ule wa maneno umekuja katika nadhmi ile, na mchungu ule wa Qur'ani ulivyokuja uko katika kuwasema vibaya wale wenye kujilinda na majini. Kwa hiyo wakawazidishia majini, ndio wakawazidishia wanadamu hofu. Haya,